Tulilogwa na Yanga na pasinge kuwa ni uchawi, ina maana sasa hivi nilikuwa tunaongea mambo mengine, lakini
Mambo vipi bwana?
Fresh, mambo vipi?
Fresh. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Paulina.
Sasa vipi ndugu yangu, wewe mshabiki wa timu gani?
Simba dam dam. Ndio maana unaniona hapa nimeshine hivyo.
Ndugu yangu nimekutana na mshabiki wa Simba dam dam na kweli amevaa uzi mwekundu ambao umempendeza kabisa.
Simba dam dam.
Nilikuwa na washabiki wawili wa Young Africa pamoja na mshabiki mmoja wa Simba Sports Club. Hebu ngoja tumsikilize maoni yake na yeye kidogo. Vipi na wewe kuelekea labda mtanange wako wa Simba ambao utafanyika pale nchini Cairo Misri pale katika marudiano robo finali ya pili ambao ni Al Ahly ya pale Cairo pamoja na Simba Sports Club ya nchini Tanzania pale Dar es Salaam. Lakini Simba tunasema sisi nguvu moja.
Nguvu moja.
Wewe unachukuliaje mchezo wa Simba?
Simba kwanza sisi tumeshamaliza mchezo. Yaani mpaka sasa hivi Al Ahly hawana kazi.
Ndio.
Yaani hawana kazi kabisa.
Kwa nini Yanga wana Yanga tena wanasema kwamba washamaliza, wana matokeo kabisa, wanaingia na matokeo nyumbani kabisa.
Yanga ni vibonde, Yanga ni vibonde na wanaongea sana. Wanaongea sana lakini tunachokiangalia ni kazi.
Ndio. Tunaangalia kazi.
Tunaangalia kazi.
Sawa.
Simba tulembi.
Amlembi.
Hatulembi.
Lakini sawa, kwa robo finali ya kwanza iliyokamilika juzi tu hivi iliyopigwa tarehe 29 pale kwa Mkapa Stadium, mliweza kukutana na Al Ahly na tukatoka kwa matokeo ya kupoteza mchezo, tukafungwa goli moja kutoka wao, sisi tukatoka kwa sifuri. Mchezo ule unauonaje?
Ule mchezo kwanza naweza nikasema kwamba kutoka yale matokeo yale yalitokea baada ya Yanga kuloga.
Kwa nini unasema Yanga kula? Kwa sababu mtu alikuwa na kibarua chake.
Kwa sababu ni sawa na kibarua.
Kwa sababu Simba kaanza kabla ya Yanga, afu alivyofuata akafuata Yanga. Kwa nini unasema kwamba Yanga kala? Kwa sababu ulikuwa unacheza na Al Ahly, ucheze na Yanga.
Za chini chini ni kwamba kuna mbuzi walimkuta yuko kwenye goli kabisa akiwa amezikwa.
Tena.
Ndio maana yani ilionekana kama vile yale matokeo yalikuja ndivyo sivyo. Kwa hiyo lakini kutokana kwamba yani uchawi huo ulikuwa ni wa Tanzania na sasa hivi tuko mambele, lazima hapo tutatoboa tu.
Ndio. Sio kwamba kuna mistake ilifanyika na Simba Al Ahly wakatumia kama sehemu ya kuwaadhibu Simba.
Hapana, hapana.
Ndio.
Yaani sisi Simba kwanza yani tunasema kwamba ni kwamba sisi waga tunatoa kichapo. Tunatoa kichapo siku zote yani hatunaga.
Na inasemekana kwa mechi tano mfululizo zilizopita hapa nyuma ulikuwa ukiperform vizuri nyumbani kwako. Vipi kwa hii mechi ambayo umekuja kupoteza hapa? Maana ndo mechi ya kwanza tangia ukutane na Al Ahly umeweza kupoteza hapa nyumbani kwako na umeweza kufanikiwa kupoteza mechi ambayo ilikuwa ni ya muhimu sana kwa upande wako wewe ambaye ni mwana Simba. Wewe labda unaliongeleaje ile, yani kocha au mfumo mzima wa Simba walikosea wapi?
Nimesema kwamba Simba tulilogwa na Yanga na pasinge kuwa ni uchawi, ina maana sasa hivi nilikuwa tunaongea mambo mengine, lakini kwa kuwa tumetoka nje ya Tanzania na ambapo sasa hawa wana Yanga ambao ni vibonde wa Tanzania hawatakuwepo, mimi nahisi matokeo yatakuwa ni mazuri.
Ndio. Kwa nini unasema matokeo yatakuwa ni mazuri wakati uko ugenini?
Ni mazuri kwa sababu si viungo tunajijua, yaani viungo wanajulikana.
Ndio.
Yaani wanajulikana.
Sawa, okay, mwana Simba. Wewe labda kwa matokeo yale yaliyopatikana ndani ya Mkapa pale Stadium, ni sehemu gani ambapo labda wachezaji wenzao pale au timu nzima kiujumla au benchi la ufundi au yani kuangalia mzunguko wote wa Simba pale walikosea wapi mpaka lile goli likapatikana? Kwa sababu nahisi mpira mimi ni mchezo wa makosa ambao ukifanya kosa mwenzako anaweza kalitumia kama advantage ya kukuadhibu kupitia lile kosa ulilofanya. Kwa sababu pale yani Simba walianza kucheza vizuri, waliperform vizuri, lakini yani walianza kupress mpira kwa speed kwa haraka ili waweze kupata matokeo ya kuongoza wakiwa wako nyumbani, ambapo yangewatengenezea kitu ambacho ni cha kujiamini zaidi, ambapo wanaweza akasema kwamba tunaenda ugenini, tunaenda kufanya labda tunaenda kutafuta kama ni goli moja au tunaenda kutafuta sare ili tuweze kuvuka hapa tulipo na kumaliza tukiwa tuko salama. Kwa nini lakini unaona matokeo uliyoyapata kabisa ukiwa nyumbani kabisa, wewe unaweza ukaenda kupindua meza ugenini kweli?
Meza naipindua. Meza naipindua tena mapema kabisa. Nimekwambia kwamba yani siku ile tulikuwa tumelogwa kwa sababu kwa utafiti uliofanyika ilionekana kwamba yule mbuzi ambaye alikuwa amezikwa kwenye goli baada ya dakika 5 alikosa pumzi.
Uhakika kabisa. Alikosa pumzi.
Alivyokosa pumzi sasa ndio ile goli likafanyaje?
Kaingia.
Likaingia. Unaona? Ndio maana baada ya pale hakuna hatukuruhusu tena goli kuingia. Kwa hiyo sisi tunajiamini, si bwana ni majembe.
Lakini katika zunguka yangu nimesikia tetesi za washabiki mbalimbali wakisema kwamba oh, sijui Simba tatizo ulinzi hauko sawa pale, sijui beka angefanya hivi angefanya hicho kitu na mambo mengine.
Si ni majembe.
Wewe unalizungumziaje hili? Kwa sababu naona ni mshabiki wa Simba dam dam, nasemekana kabisa umesema mwenyewe na umetupia kitu chako chekundu.
Kama unavyoniona.
Ndio.
Unaniona. Ni kwamba iko hivi. Yaani hao wanaosema kwamba si Simba, si beki haikuwa vizuri, si na nini, najua kwamba ni wana Yanga ndio wanaongea hivyo. Kutokana nini? Position kwanza tunawazidi.
Ndio.
Ushanielewa? Msimamo yani kwanza pale Kibu kimcheki pale.
Ndio.
Mimi siongei mengi.
Malasta.
Marasta ya. Si ndio kama mimi rasta hizi.
Ndugu yangu, mbona sio ni rasta unasema marasta?
Ganja, ganja, ganja.